Nchi ikaongee kwa ajili yako.
Amen.
Nchi ikaongee kwa ajili yako. Jamani, ardhi inaongea.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Ardhi inafanya nini?
Inaongea.
Ardhi inafanya nini?
Inaongea.
Inaongea. Na kila cha kwako kilianzia hapa kwenye ardhi.
Oh yes. Amen.
Hapa. Mwanadamu alianzia hapa. Kila unachokiona chenye uhai kilitokea. Kwa tunapofundisha hili somo, tunayazungumza maisha yako yote.
Oh yes.
Naongea na watu.
Amen.
Na Mungu alichoniambia leo nitamkie nchi iongee kwa ajili yako.
Oh yes. Oh yes.
Ipaze sauti kwa ajili yako.
Ndio. Oh yes.
Inue kinywa chake kwa ajili yako.
Ndio. Oh yes.
Ardhi yako ilie mbele za Mungu kwa ajili yako.
Oh yes.
Ardhi itoe machozi kwa ajili yako.
Amen.
Hello.
Hello.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17 na wa 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Biblia inasema, akamwambia Adam,
Biblia inasema akamwambia Adam,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
Mungu akamwambia Adam baada ya kukosea pale Eden. Kama kuna jirani yako analala, pige kofi la upendo. Akishtuka mwambie ni upendo tu. Rudia pale.
Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza,
na ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza, nikasema usiale,
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Unasikia hilo neno? Naongea na watu hapa. Anayelaani ardhi ni nani? Anailani kwa ajili ya nani? Kumbe kuna mtu anaweza akasimama mahali akasema ardhi yako wewe na ilaaniwe, isitoe chochote kwa ajili yako.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Akailaani kwa ajili yako, si kwa ajili ya watu wengine. Wengine watalima, watavuna, watafurahi, watakula maisha, lakini kwa ajili yako wewe ilaaniwe. Mwingine anaweza akasema kwa ajili ya huyu uzao wake ulaaniwe, lakini hasemi na wewe, anaongea na ardhi.
Yes. Ndio. Tufundishe daddy.
Uzao wa tumbo lako majibu yake yapo kwenye ardhi.
Oh yes.
Baraka za mikono yako majibu yake yapo kwenye ardhi.
Yes. Yes, sir. Teach side daddy.
Mungu anaifungia ardhi kwa Adamu. Anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Come on, come on, come on, come on.
Soma pale.
Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ndiyo, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Maana yake kitakachozaliwa mpaka ardhi itoe kitu, kuna maumivu lazima yatokee.
Kweli. Kabisa.
Kama hujaumia hakuna kitu kitatokea.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Na ndio maana kuna watu leo hata kura yenu ni kwa shida.
Kabisa.
Mpaka uparangane kweli kweli ndio upate chakula. Na ikitokea umeumwa, jiko linaumwa, moto unaumwa, familia
Very true, daddy. Kabisa. Ndio.
Dad.
Yaani kuna watu hata kuweka akiba 20,000 ndani huwezi.
Kabisa.
Huwezi. 5,000 ni ngumu.
Nifundishe baba.
2,000 ni issue.
Kweli.
Ikitokea mume ameumwa, jikoni hali sio shwari.
Kabisa.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Ikitokea mama leo hakubeba beseni la maparachichi na maembe na mapeasi kwenda mtaani, elewa nyumbani hapaliki.
Kweli baba, kweli kweli kweli. Kama unaelewa simpigie baba yetu makofi.
Hello.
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 Na utashangaa pamoja na beseni lako unatembeza, unapitisha mtu anakuambia leo sijisikii kula matunda.
Oh yes. Ndio.
Lakini ukipita anainuka anaenda gengeni ananunua ndizi na wewe ulipita nazo.
Kabisa.
Elewa kuna tamko lilitokea.
Ehe.
Ardhi ilitamkiwa maneno.
Oh yes.
Isikubalike kwa ajili yako.
Oh yes.
Leo ninataka ardhi yako ipaze sauti iseme, hakika umebarikiwa wewe.
Yes. Yes. Amen. Preach and prophesy.
Adam, kwa ajili ya kosa la kumsikiliza mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ndio. Kweli.
Wewe umefanya kosa la kumsikiliza nani? Nani ulimsikiliza?
Hapo sasa.
Uliacha njia ya Mungu ukasikiliza miungu mingine.
Kweli.
Ukasikiliza watu wasiofaa.
Kweli baba.
Ukatoa na kafara.
Kabisa.
Na ukaiambia ardhi, pokea kafara hii.
Kabisa. Come on.
Mungu akakuangalia akasema, kwa sababu hiyo ardhi hii iliyopokea damu ya kuku uliyemchinja kwa yule mganga, iliyopokea damu ya mbuzi kwa yule mganga, iliyopokea damu ya kondoo kwa yule mganga, kwa ajili ya hilo ulilolifanya, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ehe. Ndio. Oh Jesus. Yesu tusaidie.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ulichinja ng'ombe kwa ajili ya kafara.
Ndio.
Kafara ya ushirikina. Ukijua kabisa kwamba unafungua, my dear, ulikuwa unafunga na wala si kufungua.
Nifundishe. Nifundishe baba, nifundishe.
Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Anasema usiabudu miungu mingine ila
Ndio. Mimi.
Kwa nini anasema usiabudu miungu mingine? Maana alimuumba mwanadamu automatically ili amwabudu.
Yes. Yes. Kweli.
Na kuna watu wanafanya vitu hawajui kuwa ni ibada. Nisikilize.
Yes sir.
Unapoenda kwa mganga wa kienyeji leo, elewa unaenda kufanya ibada.
Yes dad. Oh. Tufundishe tupone baba.
Unaenda kufanya nini?
Ibada.
Ibada. Na wengi hapa mmezitoa damu zenu kama kafara kwa ajili ya mambo mnayotaka mfanikiwe.
Kabisa. Kabisa baba. Oh Yesu.
Na bado mambo hayaendi.
Kweli.
Ardhi imezuiliwa kwa ajili yako.
Tusaidie baba, tusaidie.
Kwani ukichanjwa chale si inatoka damu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ile damu inaendaga wapi? Wewe unajua?
Hapana.
Yaani kwa nini mganga atatibia anavyotibia lakini kuchanja hawezi kuacha?
Tupe siri baba.
Yaani chwa! Na akiona damu haitoki anaminya mpaka aone damu imefanya nini. Kibiblia damu ni uhai.
Ndio.
Maana yake anauchukua sehemu ya uhai wako, anaikabidhisha kwenye miungu yake.
Kweli. Oh Jesus.
Sasa Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi anaangalia.
Yes.
Anasema huyu mtoto yuko sawa sawa kweli.
Come on.
Kwa sababu ya jambo hili, ardhi hii inazuiliwa kwa ajili yake.
Yes sir. Yes. Oh Jesus. Oh Jesus.
Ardhi inafungwa. Endelea pale mtoto wa Mungu.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwanza kwa heka heka, kwa kupigana, kwa mbinde ndio utakula. Ehe.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Ehe.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Kwa jasho la nini?
La uso.
Eh?
La uso wangu.
Sio kirahisi rahisi. Sio
kirahisi.
Yaani ukitaka kutembea katika haki, jasho likutoke.
Yes. lazima Tufundishe daddy.
Hello?
Hello.
Jasho lazima lifanye nini?
Litoke.
Litiririke. Jasho lazima litoke. Kabisa, umwage jasho. Kufa na kupona. Ili ule chakula. Lakini
Yes.
si kawaida yetu.
Yes.
Wala hatukupaswa tuishi hivyo.
Ndio. Oh yes.
Ile kwa sababu kuna watu tuliwasikiliza.
Yes sir.
Kuna miungu tuliisikiliza.
Ndio.
Kuna roho tulizisikiliza.
Oh yes.
Sikia kitu hapa, Mungu anamwambia kwa sababu uliisikiliza sauti
Yes.
ya mke wako. Hampi adhabu tu. Anamwambia nakupa adhabu.
Ndio.
Na ujue chanzo cha adhabu ni nini.
Ndio.
Kosa, agano niliweka na wewe.
Oh yes.
Wewe ukamsikiliza mke.
Ndio.
Ukala. Kwa sababu hiyo.
Yes.
Ardhi imelaniwa. Kwa jasho lako, kwa mbinde, kwa mikiki mikiki, utakula.
Yes. Ndio.
Michongoma itakuzalia matunda.
Oh yes.
Utakula mboga za kondeni.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Endelea pale.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Mpaka utakapoirudia nini?
Ardhi.
Maana yake mpaka utakapo kufa. Maana yake Adam hakupata neema ya kula raha.
Oh yes.
Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Kwa kuna watu tunaweza tukawa tunaishi hapa lakini bado tunatembelea agano la kale. Tunatembelea kwenye laana ya Adam.
Tufundishe baba.
Bado hatujajua kama kuna neema ya Kristo Yesu.
Oh yes. Teach us.
Leo nataka nikusaidie.
Amen.
Na bahati mbaya,
Yes sir.
tulio wengi huwa tunakuwa na viburi. Na kiburi sikishangai kwa sababu kiburi kilianzia kwa Adam mwenyewe.
Oh yes.
Wakati Mungu anamuuliza Adam,
Yes sir.
kwa nini umejificha?
Ndio.
Umekula tunda wewe. Alijibu kitu gani?
Huyu mwanamke uliyenipa ameniletea.
Anasema sababu si mimi. Ni huyu mwanamke.
Yes.
Unafikiri lengo la Mungu kumuuliza Adam lilikuwa ni Adam atoe sababu?
Hapana.
Mungu alimpa chance Adam ya kuomba toba.
Yes. Oh yes.
Ya kukubali kosa.
Ndio.
Lakini akalikwepa kosa. Akasema kosa si langu. Kosa ni la nani?
La mwanamke.
Mwanamke naye alipoulizwa akasema hata mimi kosa si langu.
Ndio.
Ni la nyoka.
Oh yes.
Unayoyaona leo yanawezekana yanatokea kwa watoto wako.
Ndio.
Anza kurudisha nyuma kabla hao watoto haujawazaa.
Yes sir.
Ulikuaje? Wapi uliwahi kukosea?
Ndio.
Inawezekana lile ambalo uliwahi kulikosea na hujalitubia.
Yes.
Na ndio maana hata watoto wako leo hawako sawa.
Oh yes.
Nataka unielewe. Ona laana hiyo hiyo ya kutokutubu. Mpaka wanafukuzwa Eden.
Yes sir.
Wanaondoka.
Ndio.
Adamu hakuomba toba.
Kabisa.
Wala Hawa hakuomba toba.
Yes.
Wakafukuzwa Eden.
Ndio.
Tunaona wanaenda wanazaa watoto.
Oh yes.
Ile roho ya kutokuomba toba inaingia kwa Kaini,
Kweli.
mtoto wa Adam.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Mwanzo 4 mstari wa 6.
Mwanzo 4:6. Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini, Kwa nini una hasira?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini umekunja uso wako?
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Dhambi ipo na inakuotea wapi?
Mlangoni.
Manake roho ya Adam ikahamia na kwa nani?
Kwa Kaini.
Kwa Kaini. Akawa anawaza ubaya tu. Anawaza mambo mabaya. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Roho ya wivu ikaingia. Roho ya chuki ikaingia.
Ndio.
Tena chuki ya kumchukia ndugu yake wa kuzaliwa.
Kabisa. Preach.
Ile laana ya ardhi
Yes.
ikaingia.
Ndio.
Yeye alikuwa mkulima.
Ehe.
Amechagua kazi ambayo baba alipewa nayo adhabu.
Ndio.
Na hakuiombea msamaha.
Kweli. Jesus.
Sasa analima, hajui kama ardhi ilizuiliwa kwa ajili yao.
Yes. Oh Jesus. Preach it.
Analima. Mwenzake akakimbilia kwenye ufugaji.
Oh yes.
Akasema hii ardhi ilishatamkiwa balaa. Si usiki nayo.
Oh yes.
Akaingia kwenye ufugaji. Anafuga, mambo yanaenda, anatoa sadaka zinakubaliwa.
Ndio.
Yeye kwa sababu alilisi roho ya ukaidi, hata sadaka hazipokelewi.
Ndio.
Hasira ikaingia ndani yake.
Jesus.
Chuki ikaingia ndani yake.
Oh yes.
Akaanza kuwaza mabaya juu ya ndugu yake.
Ndio.
Endelea pale.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Ehe.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Ehe. Ndio.
Nayo inakutamani wewe. Walakini yapasa uishinde.
Lakini inakupasa uishinde. Ehe.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili ndugu yake, Twende uwandani.
twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Walipofika uwandani, Kaini akampiga ndugu yake akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, Yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui.
Akasema, Sijui mimi.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Kwani mpaka unaniuliza mambo hayo? Mimi ni bodyguard au?
Teach Isai.
Yaani wewe Mungu unaniuliza mimi habari za Kaini. Kaini. Yaani Kaini nani mbele ya macho yako? Yaani ni kitu gani? Mpaka unaniuliza habari za Kaini hapa. Kaini yeye ni nani? Mimi ni mlinzi wa Kaini. Usiniulize habari hizo. Mimi nina hasira.
Ndio.
Napanda mahindi sielewi. Napanda mpunga sielewi.
Ndio.
Napanda karanga sielewi.
Kweli.
Leo unaniuliza habari ya Kaini.
Ndio.
Sio mlinzi wa ndugu yangu mimi. Usinisumbue.
Yes.
Kumbuka amjibu shemeji yake.
Ndio.
Anamjibu nani?
Mungu.
Mungu aliyemwambia mwanzo, dhambi iko mlangoni, inakuotea na ya kupasa Uishinde.
Yes. uishinde.
Ehe, soma pale.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, Yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui.
Akasema, Sijui.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Umesikia maneno haya? Mwili ulibaki nje.
Oh yes.
Hapa juu. Lakini wakati anampiga lungu la kichwa, pum, damu ikamwagika.
Ndio. Yes.
Ardhi ikafunua kinywa.
Ndio.
Ikanyonywa ile damu.
Yes.
Ikaingia chini.
Yes.
Baada ya kuingia, ardhi ikapeleka Taarifa.
Ndio. taarifa. Oh yes. Come on.
Mungu alipopata ile taarifa, akasikia sauti ya Habili inalia pale chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anauliza kwa nini hii sauti inalia?
Ehe.
Akakumbuka Kaini alichukia.
Ndio.
Inawezekana Kaini kuna jambo amelifanya.
Oh yes.
Anamuuliza Kaini, anasema mimi sijui na si mlinzi.
Oh yes.
Anamwambia sawa, haujui, lakini damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Makofi mazuri kwa Yesu.
Mwanangu, ardhi inaongea.
Oh yes.
Kama ilivyopeleka taarifa ya kifo cha Habili, leo ipeleke taarifa ya maisha yako katika jina la Yesu.
Yes sir. Amen. Thank you Jesus.
Kama eneo lako la kazi halina wateja, nitaiamuru ardhi leo ipeleke taarifa kwa Baba juu, wateja waanze kuisogelea ardhi yako.
Ndio. Oh yes. Amina. Oh yes, power.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ardhi inasikia.
Ndio.
Ardhi inaongea.
Kweli.
Kikubwa wewe unatakiwa uisikie sauti ya Bwana Mungu
wangu. Amen.
Shida tulio wengi hatujui sauti ya Mungu.
Kweli.
Tunakurupuka tu. Tunavamia vamia. Soma pale, endelea.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ndio.
Basi sasa.
Basi sasa.
Umelaaniwa wewe katika ardhi.
Umeona? Laana iliyomkuta Adam.
Yes.
Anasema kwa sababu umemsikiliza mkeo, ardhi imelaaniwa kwa ajili
Ndio. yako.
Na hapa anasema kwa sababu umefanya hili. Rudia pale.
Basi sasa.
Basi sasa.
Umelaaniwa wewe katika ardhi.
Umelaaniwa wewe katika
ardhi.
Kwa nini asiseme umelaaniwa wewe kwenye kazi zako za mikono? Hello?
Hello.
Kwa nini asiseme umelaaniwa wewe katika biashara yako?
Ndio.
Kwa nini asiseme umelaaniwa wewe katika ardhi?
Ndio.
Aha, maana yake hii laana utatembea nayo.
Yes. Ndio.
Hakuna mahali utaishi angani.
Oh yes.
Kila mahali ukienda utatembea chini ya ardhi.
Oh yes.
Maana yake umefungiwa baraka popote.
Yes.
Utakapoenda hauwezi barikiwa.
Oh Jesus.
Kama hujaondoa hiyo laana, kama hujaondoa hiyo kafara uliyowahi kuifanya, na Mungu akaifunga ardhi yako, hata ungeenda kwenye mji wenye rutuba kiasi gani, hauwezi fanikiwa.
Yes sir. Yes daddy. Oh yes. Yes sir. Tusaidie Baba, tuko tayari kupona leo.
Hauwezi fanikiwa.
Ndio.
Hata ingekuaje, huwezi kufanikiwa.
Teach sir.
Ardhi imepigwa laana kwa uzao.
Yes.
Kwa baba, kwa Kaini. Ardhi ikapigwa tena laana nyingine. Tena anamwambia wewe ardhi imelaaniwa.
Ndio.
Wewe umelaaniwa na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yes.
Kwa sababu ya zile ibada za sanamu ulizozifanya.
Ndio.
Kwa sababu ya zile kuku na mbuzi ulizozitoa kwa waganga.
Ndio.
Ardhi imelaaniwa.
Yes. Jesus.
Kuna wengine mliachiliwa laana wewe na uzao wako.
Kweli.
Kuna wengine waliachilia laana wewe na ukoo wako.
Kweli daddy.
Wengine waliachiliwa laana wewe na kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita na cha saba.
Yes. Yes. Jesus.
Kila anayezaliwa atazaliwa katika hiyo laana.
Ndio.
Mungu atusaidie.
Asante Yesu.
Kama Mungu hatupi neema ya kujua kuna mambo yamefungwa kwenye ardhi, hatuwezi kutoboa kwa haraka.
Yes. Ndio. Kabisa.
Hatuwezi.
Yes.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Babu zetu walifanya vitu vizito kwenye ardhi.
Yes.
Waliongea vitu vizito.
Kabisa.
Wengine walitengeneza miungu.
Ndio.
Wakasema kwa miungu hii,
Yes.
popote watakapoenda, miungu hii iwe pamoja na familia hii.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hata utembee uende wapi, miungu ya kwenu inakwambia wewe si wa kufanikiwa.
Yes.
Kienda maombi ukiombewa anasema huyu tulikuwa naye, tulipewa, toka.
Ndio.
Alishatamkiwa popote atakapoenda hatafanikiwa.
Yes. Yes. Tusaidie daddy.
Endelea pale kidogo.
Basi sasa.
Basi sasa
Umelaaniwa wewe katika ardhi.
Katika ardhi wewe umelaaniwa.
Iliyofumbua kinywa chake.
Iliyofungua kinywa chake.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono. Ipokee damu. Emrudi hapo.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Wewe katika ardhi umelaaniwa.
Iliyofungua kinywa chake.
Iliyofungua ardhi mdomo wake.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono
wako.
Maana yake hata kazi za mikono utakazozifanya, haziwezi kufanikiwa.
Yes. Yes.
Nini? Ardhi ilifunua kinywa kwa ajili yako.
Ndio.
Chochote kitakachofanyika kisilete baraka.
Yes sir. Oh yes.
Oh, mimi sio mkulima, nafanya biashara ya matunda. Matunda yanaivia angani?
Hapana. Chapia Yesu makofi kama unaelewa ufunuo huo.
Ili tunda litokee lazima liwekwe kwenye ardhi.
Oh yes.
Na ardhi imezuiliwa kwa ajili yako.
Ndio. Yes sir.
Manake mwingine atauza matunda kama wewe unavyouza. Yeye atauza, ya kwako yataharibika hapa. Na mteja hakuna anayekuja kununua.
Kweli baba. Ndio.
Ardhi imezuiliwa kwa ajili yako.
Oh yes. Yes. Tusaidie.
Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Inawezekana ukaona ni somo gumu kwako, lakini nataka uelewe nini kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho.
Yes sir. Yes. Ndio.
Na ndio maana utashangaa mchawi anasubiri upite, halafu anainama anachota. Anachota nini? Kwa wewe una uhakika kabisa ile ni nyayo amechota. Hivi nikipita hapa halafu mtu akachota, ni kweli amechota nyayo yangu? Una uhusiano gani wewe na ule udongo ulioko pale? Maana wachawi wanaijua siri ya kwenye ardhi kuliko wewe.
Yes. Oh yes. Nipe na mimi hiyo siri baba.
Wanaijua siri iliyoko ardhini. Kwamba mtu akisema na ardhi, mchawi anatoka hapa anaenda kijijini kwenu kule.
Yes.
Halafu anaongea na ardhi ya kwenu.
Ndio.
Na we huku unaitika. Hello?
Hello.
Hello? Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Kila mtu hapa kuna mila na desturi walizonazo.
Ndio.
Ukizaliwa kitovu chako huwa kinaekwagwa wapi? Kwa asili ya kwenu kitovu cha watoto huwa kinawekwa wapi? Wengine kwenye migomba. Na ukiuliza wana sababu zao. Wengine wanachimba tu wanafukia, inatosha. Wengine nini mnakula au? Wengine wanatupa chooni. Wengine wanatunza. Yeye unamkuta mama na watoto 7, vitovu vyote kavifungia kwenye begi.
Power.
Wapo humu wanavyo. Sasa hivi wanakausha kimya kama sio wao. Ila mpo humu mnavyo.
Hichi kitovu cha Bakari, hiki cha Mariamu. Hello.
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 Unatunza kwa misingi ipi? Kwa nini unatunza? Unamtunzia nani? Hilo ni somo kubwa sana. Ipo siku nitakuja nikufundishe. Mungu akusaidie.
Amen.
Ni hatari kubwa sana kufanya hicho kitu.
Yes.
Kwa sababu ufalme wa giza ukikikamata hicho kitu, uzao wako umeisha.
Ndio.
Yaani ukikamata tu kitovu hiki,
Yes.
umemaliza uzao wako. Sasa wewe kitunze alafu nenda kakitafute, hakipo. Uone unavyochanganyikiwa akili. Na kumueleza mtu ngumu. Soma pale.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Katika ardhi umelaaniwa.
Iliyofumbua kinywa chake.
Iliyofungua kinywa chake.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi haitatoa nini?
Mazao yake.
Si watu wengine. Wewe.
Yes.
Kaini wewe.
Ndio.
Muasi wewe.
Yes.
Utakapoilima ardhi haitatoa mazao.
Ndio. Yes.
Maanake imetamkiwa. Huyu aliyekanyaga hapa hastahili kubarikiwa.
Ndio. Oh yes.
Hastahili kufanikiwa. Hastahili kufunguliwa.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna watu neema yenu ilishafungiwa. Na wengine si kwamba mmetenda dhambi.
Ndio.
Ila kwa kuwa mlikuwa hamumjui Mungu.
Yes sir.
Kuna watu wakacheza na maisha yenu.
Ndio.
Wakatumia kanuni ya Mungu.
Oh yes.
Kuwafungia wabaya.
Oh yes.
Na watu wabaya wakatumia kanuni hiyo hiyo kwa uchawi wao.
Ndio.
Wakakufungia na wewe.
Nisaidie Baba. Pigie Mungu makofi kama uko tayari kwa msaada wa kiungu.
Wewe unabaki tu, Mungu nisaidie. Kuna watu walishailani ardhi.
Yes.
Isitoe kitu kwa ajili yako. Rudi yako kamstari.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani. Yaani wewe ni wa kutangatanga. Leo tuna watu humu wamekuwa watoro. Makao ni hapa hapa Chanika.
Yes.
Ila kwenye utafutaji.
Ndio.
Huu mwezi wa kwanza tu naenda kuisha, ashafanya biashara tatu na zote zimebuma.
Sema nasi Baba.
Sasa tukifika Disemba, huyu mtu ni mzoefu kwenye biashara. Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Utakuwa mtoro, mtu usiye na makao. Unauza karimati, karimati zimegoma. Unauza bagia, bagia zimegoma. Unauza mchicha, unanywea huko kichwani. Unasema haya mambo hayawezekani. Ngoja nifungue genge. Mara kidogo nyanya zimeoza zote.
Yes.
Unauliza, anasema oh, bahati mbaya tulipokuwa njiani zilinyeshewa na mvua. Mvua na nyanya vina uhusiano gani? Mimi sijui.
Ehe.
Lakini ndo zimeozea gengeni kwako.
Oh, yes.
Kamtaji kenyewe kameenda.
Yes.
Unataka upike chapati, umenunua lita 5 ya mafuta, usiku panya amekuja ametoboa, asubuhi unaamka dumu jeupe, yote yameenda.
Oh, Jesus.
Nini kinafanyika? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Jesus.
Usiwe na mahali ukakaa ukatulia. Hawataki waone mahali hili ni duka langu. Umekaa hapa. Hilo ndo haitakiwi.
Yes.
Leo unafanya biashara gani? Ndugu yangu nauza rasta.
Ehe.
Kesho sema hivi rasta zipo? Mbona nishachaga sasa hivi nauza vijola.
Oho. Sema tunapona Baba.
Hawajakaa vizuri, wanatafuta biashara, wanatafuta hela waje wanunue vijora, wanasema hey, umechelewa. Sasa hivi nipo Gairo nalima viazi.
Ndiyo. Oho. Yako wapi makofi kama unaelewa?
Kufanya biashara tofauti tofauti sio shida, ila tunataka unaposema nauza rasta, kesho akipiga simu waambie duka la rasta nimeweka watu wanaendelea na biashara, mimi ninalima, mimi nafanya hiki.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes. Oh yes. Ndiyo. Oh yes. Oh yes.
Kila unachokianzisha kianze kukua na kustawi, na hakuna kitu utaanzisha kitakufa kuanzia leo.
Oh yes. Ndiyo. Oh yes.
Ninakutabiria katika jina la Yesu, chochote utakachokianzisha kiende kizae, kiende kistawi kwa jina la Yesu Kristo.
Prophesy. Yes sir. I receive. Napokea. Napokea Baba. Power.
Una maono mazuri kweli ya kufanya kila aina ya biashara, lakini sio unafanya inakufa.
Oh yes. Ndiyo.
Hey, umeamua kufungua frame ya vijora, vijora vijae mpaka vilaliane.
Ndiyo.
Unaona hapa naweka mtu, wewe binti kaa hapa, kwa mwezi takupa 100,000, kaa hapa uza vijora.
Yes. Ndiyo. Yes.
Unasogea mbele, unafungua saruni ya kike, wakija wanasuka hapa, wanavaa vijora pale, wanasonga mbele.
Oh yes. Ndiyo. Ndiyo.
Tena unanunua, unafungua fremu, unauza vipodozi, wakija hapo wanajilemba, wanaenda mbele.
Yes. Ehe. Ndiyo. Oho. Come on. I receive.
Sema amina nisikie tena. Kama
Amen, amen, amen. Napokea ongezeko.
leo ninaiombea ardhi yako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Chochote utakachokianzisha kiende kistawi kwa haraka, kiende kifanikiwe kwa haraka.
Ndiyo. Napokea. I receive.
Roho ya kufa kufa isiwe kwako, roho ya mapoza isiwe kwako.
I receive. I receive.
Pokea.
Napokea. Glory to our King Jesus.
Kila utakapotembea ardhi iseme huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa.
Ndiyo. Oh yes. Yes.
Ufike mahali watu waliposhindwa, ukifika wewe watu waanze kuona nuru, waseme inawezekana.
Ehe. Oh yes. Ndiyo. Oh yes.
Unafika unasema hapa inawezekana, wanasema hauwezi, wewe unawaambia ninamwamini aliyenituma.
Oh yes. Ndiyo. Oh yes.
Unaiambia wewe ardhi sikia, mimi nina mamlaka ya mbinguni na nina mamlaka ya duniani, ninakutiisha kuanzia sasa.
Prophesy. Oh yes. Ndiyo. Oh yes.
Hata kama watu walikataa, kwa leo kwa maombi yangu hapa lazima ukubalike.
Ehe. Oh yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chapia Yesu makofi. Thank you Jesus.
Wangapi ni wenyeji wa hii kwa Mustafa? Ambao wenyeji kabisa kwenye mji huo kwa Mustafa? Inua mikono juu. Hey, wote ni wageni. Mama yangu, mikono ni michache. Watu wa kwa Mustafa, inua mkono juu. Unaona mikono ilivyo michache. Umeona eh? Umeona? Ehe, shusha. Wangapi wanafanya biashara eneo hili la kwa Mustafa? Umeona mikono ilivyo michache? Nataka nikupe siri moja.
Yes sir.
Inawezekana sijawahi kuiongea toka nimeanza hii huduma.
Yes daddy.